Kama mkoa mpaka sasa, kutokana na mfumo wa TRA, tumeisha uza vitambulisho asilimia 52 kwa ujumla wake, na mimi nategemea kwa hii spidi tunayoenda nayo, mimi nategemea hii awamu ya kwanza tuhakikishe wote tunaifunga kufika mwisho wa wiki hii, wote tuifunge kufika mwisho wa wiki hii, ili vitambulisho 15,000 tulivyopewa awamu ya kwanza tuwe tumemaliza na tusiwe na deni. Naomba nitoe rai waratibu walioko kwenye halmashauri zetu, hii kazi lazima muwe nayo makini. Mfumo huu umeboreshwa sana. Kwa hiyo ukisema umeingiza kitu kwenye mfumo kitaonekana, sio kama ule mfumo tuliokuwa tunautumia mwaka jana. Mwaka huu kulala na pesa ya serikali haiwezekani. Mtu kukwambia nimeuza kitambulisho eti fedha haijaingia, haiwezekani. Haiwezekani. Nyinyi wote ni mashuhuda, ni mfumo unafanya kazi. Sasa tusiingie, na mimi naomba twendeni, kwa sababu mfumo wetu ni ule ule. Mimi sitegemei kukuta vitambulisho viko halmashauri. Kama sisi tulivyoletewa mkoani, tunawakabidhi wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Mimi nategemea mkuu wa wilaya na mkurugenzi wakifika halmashauri wanawakabidhi watendaji mnavigawa kwa jinsi mnavyojua jiografia yenu na idadi ya wafanyabiashara, kuleta ufanisi ili vitambulisho hivi vifike kila eneo, kwa sababu Mheshimiwa Rais aliwaahidi wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo niombe kwamba kufikia mwisho wa wiki hii awamu ya kwanza wote tuwe tumemaliza, na uwezo huo upo. Sasa mimi niwapongeze kwanza. Mnakumbuka mwaka jana awamu ya kwanza ile, sisi kama mkoa vitambulisho vyote tuliviuza kwa wamachinga, tuliwapa wamachinga, na hatukuwa na deni kama mkoa hata senti 5. Kimsingi jiji la Mwanza waliongeza elfu ngapi? 50,000. Na mimi TRA walinifuata wananiambia hii 50,000 tunataka kujua imetoka wapi. Mimi nikasema kwa nini sisi kama mkoa labda tumechangia tu, kwa nini hiyo kesi isiishe? Kwa sababu ingekuwa tuna kitambulisho hatujarudisha, kuna fedha hatujapeleka, mimi nafikiri hiyo hoja ingekuwa na mashiko. Lakini 50,000 ile imeingia kwenye mfuko wa taifa, iache tu ipotelee huko huko, ikasaidia kwenye maendeleo. Kwa hiyo sisi kama mkoa hakuna kitambulisho tulichopoteza, hakuna shilingi ya umma ambayo ilipotelea mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wakuu wa wilaya, wakurugenzi na waratibu, na mimi najua ni mlolongo mpaka kwa watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, wa kata, wa vitongoji, kila mtu alihusika kwa namna yake, hata vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini kama ambavyo tuliongea wakati tunawakabidhi vitambulisho hivi awamu ya kwanza vile 15,000, tuliwaambia mgao wetu kama mkoa ni vitambulisho 88,000. Na sisi vitambulisho hivi tulivipokea takriban wiki mbili zilizopita, ila kwa kujua hali halisi tuliamua tupange leo tukutane na tuwakabidhi hivi vitambulisho vilivyobaki 73,000. Kwa Mheshimiwa Rais, kupitia mifumo iliyopo na mwisho wake TRA, wametukabidhi mkoa vitambulisho hivi 73,000, na leo hii tutawakabidhi kwa utaratibu ufuatao. Kama kawaida, kinara wetu jiji Mwanza Tutampa vitambulisho vya awamu ya pili 20,000. Kinara wetu anayefuatia manispaa ya Ilemela tunampa vitambulisho awamu ya pili 18,000. Magu tunampa vitambulisho 6,000. Kwimba 6,000, Misungwi 6,000, Sengerema 6,000, Buchosa 6,000, Ukerewe 5,000. Sasa jumla 73,000. Na kwa maana ya awamu ya kwanza ile na awamu ya pili 73,000 na 15,000, maana yake ni 88,000 jumla ya vitambulisho tulivyopewa mkoa wa Mwanza. Rai yangu, mfumo umeboreshwa sana. Sasa hivi tuwe makini. Changamoto zetu tulizojifunza awamu ile mwaka jana basi zisijirudie tena. Na mimi ningesema waratibu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tungekuwa na vikao vya kila wiki hata kwa saa moja au saa mbili ili kuratibu zoezi hili, ili matatizo yasije yakajilimbikiza yakawa makubwa zaidi. Na unajua haya ni mambo ya fedha na ni fedha ya umma, tusije tukaingia kwenye mtego.
Sisi kama TRA tunaunga mkono hatua zinazochukuliwa na mkoa na wilaya katika kuhakikisha kwamba vitambulisho vinawafikia. Tumeona changamoto za mtandao ambazo kwa kiasi kikubwa zimepungua kuanzia wiki iliyopita mwishoni, lakini bado tunalichukua kwa sababu tunaamini hivi ni vita kuanzia sasa mpaka mwezi wa 8. Kwa hivyo kwa upande wetu tutahakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika hivyo vita. Tumepata hapa target ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ikiwezekana, yani katika plani zetu kama mkoa, kama timu, tuhakikishe mwezi wa 7 hatua ya ugawaji wa vitambulisho imekamilika. Sasa sisi tunapambana katika hilo na tutakuwa kwa karibu sana. Ila pia ningeomba wale ambao wanaweza wakawasiliana na sisi moja kwa moja, tutaacha namba zetu za simu na contact nyingine including email, ili pale tu linapotokea tatizo basi tuweze kulifahamu mara moja na tushiriki kikamilifu kulitatua.